Nafikiri mmefanya vizuri kuja kunitembelea na mimi nitoe maoni yangu kuhusiana na ziara ya rais ya waziri mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa kwenda kumwona Mheshimiwa Rais Ikulu. Ni kweli watu wamezungumza mambo mengi, yametokea mambo mengi, wengine wanalalamika juu ya ile ziara, mambo aliyoyasema, na watu wachache wameongea, wanaonekana wameongea sawa. Na hatimaye mwisho nasikia Mbowe amewatuliza wale watu na kusema kwamba sio vibaya, hakufanya kosa. Mimi nilikuwa na mawazo ya msimamo tangu mwanzo kwamba sio ustaarabu wetu wa kawaida, sio ustaarabu kwamba mtu tu akija hodi karibu nyumbani kwangu, mimi niko na nyumbani yangu, nafika naanza kukushambulia. Nafikiri sio utaratibu wa kawaida. Utaratibu wa kawaida ni mtu kuja alafu akakaribishwa na yeye akaeleza mambo yake, na mwisho wa siku kuna neno atakalotoa linaweza kawa lina kujenga au linasema ukweli juu ya hali halisi. Kwa hiyo mimi sikuona matatizo pale, lakini ilibidi wale watu wote wanaolalamika wangemgoja Lowassa akaja mheshimiwa, pengine kamati kuu ya chama au halmashauri kuu ya chama itamwita yule mtu, na of course mwenyekiti alikushasema yale mambo mengine aliongea sio mambo ya chama, ni mambo yake binafsi. Alafu katika chama ataeleza alichokwenda, kama alitumwa na chama ataeleza alichokwenda kuzungumza na rais, atawaeleza mambo aliyolazimisha pale, na yeye pia amekubaliana, na yeye pia amepewa ahadi. Halafu kelele hizo ziishe. Lakini kurukia tu kumlaumu sio ustaarabu, sio, haileti picha nzuri. Yule ni mtu mzima, alikuwa kiongozi wetu wa siku nyingi wa serikali. Kwa vyovyote amekwenda pale kama yake ameyazungumza, maana hatujui alichozungumza, hata mtu mmoja hajajua. Rais mwenyewe hakusema alichozungumza na Lowassa, na Lowassa mwenyewe hakusema alichozungumza na rais. Imebaki ni siri yao. Sasa hii siri yao lazima tuitafute, tuijue baadaye kama ina faida kwa upande huu au ina faida upande ule moja kwa moja. Lakini mimi sina la kusema sana. Nasema tu kwamba yule mheshimiwa kama alitoa pongezi, mambo aliyosema ni mambo ya kawaida tu. Ni kwamba kweli huyu mtu anasimamia reli, maana hiyo reli hatujaiona. Anasimamia, anabuni utaratibu wa kutaka kuwa na ajira. Sasa ile haijaondokesha shida, maana umezuka mtindo katika nchi hii kwamba kila anachosema rais tayari mimi nitafanya hivi, ameshafanikiwa. Hajafanikiwa. Yeye ametoa hiyo ni projection yake yeye. Anasema mimi nina mpango huu, mimi na vitu vyote alivyoeleza, kwa kweli hakuna kitu hata kimoja ambacho tumekiona kimeshinda. Hata kitu kimoja. Shuleni huko utasikia walimu wanalalamika. Hiyo shule yenyewe ya bure, watu wanalalamika kweli kweli, sisi tunateswa, watu wanatuomba rushwa, watu wanafanya hivi, na hela zenyewe zile zinakuja kule hazitoshi. Kwa hiyo haya mambo tuyaache hivyo, tuyaache hivyo na tumwachie na rais na yeye katika yale anayofikiria anaweza kuyafanya, acha ayafanye. Tumeona hapa mambo mangapi amefanya. Amefanya mambo mengi, amesema mimi naleta ndege, ndege ile hatuoni faida yake, hatujaambiwa inaleta faida gani. Na watu wanachotaka ni faida, na haya mambo ndio tulikuwa tukilalamikia sisi upande wa mageuzi. Kwa hiyo yeye anajaribu kukidhi ile haja ya watu, lakini hajatosheleza. Hatujui labda kwa mpango wake implementation kuendea mambo au anavyofanya yeye. Mimi nafikiri wananchi waendelee kulalamika, wale wanaolalamika tuendelee kulalamika, na wale wanaona kwamba kishamaliza kila kitu waende wakamunge mkono hicho alichokishamaliza. Hajamaliza, rushwa bado inalalamikiwa.
Hospitali dawa bado zinalalamikiwa. Maana kumezuka mtindo tu wa jamii nzima, wananchi. Hoi, kama awamu ya tatu wanavyotaka, awamu ya tano wanavyotaka. Sawa, hatukatai nyinyi kumpamba, hatukatai, lakini on the ground tunataka vitu vionekane.